Unajua dabi inakuwaga ina mambo mengi sana. Tumeanza kwenye swala la mvua mvua huku na nini, lakini uwaga watu wanafungaga wake, wanafunga nyumba. Hili na lenye limekaa vipi? Mpaka sasa hivi hujapata taarifa yoyote kwamba kuna mtu tayari kasha bwana, mimi nikifungwa. Nakumbuka mara ya mwisho Mwijaku alimweka mke wake rehani na Ally Kamwe alikuwa anamaanisha sema busara za wazee zikatumika.
Sana. Moja kati ya vitu ambavyo sivikubali ni hivyo, mke, nyumba, Hivyo ni vitu ambavyo mimi sikubaliani navyo, ila hela si mla vizuri bwana.
Singizi.
Kesho Yanga anapasuka na 20,000 hapa, wewe unasema Simba anapasuka, tia 20 na mimi nitie 20, tumpe mtu ashike hiyo, sawa, wala hakuna shida, ila nyumba, mke, hiyo ndio inasababisha mpaka watu wanakufa kaka.
Mtu anaweka mtaji wa biashara.
Hebu niambie, mtu anaweka mtaji wa biashara, si la vizuri? Na bahati nzuri teknolojia imeturahisishia sana.
Kumbukumbu.
Kuna betting zipo.
Ah, nikajua masuala ya kumbukumbu haya.
Betting zipo kaka. Kuna odds tena, ukienda sokoni Simba kapewa odds ndogo kuliko Young Africans. Kwa hiyo kama unaamini Yanga anashinda, katia mzigo pale Kuliko kumweka mke babu.
kuliko kumweka mke.
Mke ana thamani, ana heshima. Sio vizuri eh? Mke huwezi kumfananisha na kitu chochote wala kumwekea rehani kitu chochote. Ukiona mtu anamweka mke wake rehani kwa sababu ya masuala ya kimpira, basi ujue kidogo zimeruka.
Mimi nataka nikuulize swali moja. Nafahamu wewe ni shabiki wa mpira na ni shabiki wa soka kwa muda mrefu, mpaka sasa hivi unalichambua na unalizungumzia. Ni mechi gani ambayo ilikukuta uliweka ubashiri wako mpaka ukasema jamani, ikitokea tumefungwa kitu fulani hichi hapa, yani ambao unaikumbuka afu na ikakudhalilisha? Hebu tuambie leo.
Sio kibongo bongo lakini.
Sawa, tuambie.
Haya.
Ilikuwaje?
Mechi ya Manchester United na FC Barcelona.
Man U hawa.
2010, 2011 ile.
Ni ile UEFA ni?
Finali ile Wembley.
Messi anashine.
Messi anashine, tunachukua 3-1. Sasa achana na ile ambayo Messi aliruka kichwa. Yeah. Mechi ambayo United anaenda finali 2010, 2011 ilikuwa ile. Wanaenda kucheza na FC Barcelona, mechi inapigwa Wembley. United wapo kwenye kiwango bora vibaya mno.
Chini ya Sir Alex Ferguson.
Sir Alex Ferguson. Ile mechi ndio Sir Alex Ferguson anatetemeka hivyo. Naikumbuka ile mechi. Ile mechi nilijimaliza. Unajua nilijimaliza? Yaani sitaisahau kwenye maisha yangu ile mechi mpaka basi. Yaani nilijimaliza vibaya. Nakumbuka mchana wake kuna mshikaji wangu alikuwa ni Arsenal. Mimi ni Manchester United. Mshikaji wangu mimi ni Arsenal. Ila alikuwa hatupendi United kwa sababu tulikuwa tunafanya vizuri tu kwenye ubora. Yeye akawa anashabikia Barcelona. Alafu Messi, unajua Messi ndo ile ile. Yupo vizuri kweli kweli.
Kile ndo kilikuwa kipindi cha Messi kufanya maajabu.
Yaani kawaka. Na mimi kipindi kile nalingia kwa sababu Ronaldo alikuwa ashaondoka, yupo Rooney. Rooney afu Luis Nani. Akasema mwanangu hawa hawatoki.
Ukaweka nini sasa?
Hawatoki. Kaka. Yani ile ni mechi ambayo sitokuja kuisahau maishani mwangu mote. Sitokuja kuisahau.
Ukuweka rehani kitu chochote.
Baskeli. Baskeli nilinunua bi mkubwa ya shule sekondari. Serious. Huwezi amini ujue.
Kwa sasa baiskeli ilienda au ilikuwaje?
Ilikuwa ni vurugu, nani aitoe baskeli babu? Wewe baskeli imenunua bi mkubwa kwa ajili ya shule ujue sekondari. Sio vizuri. Mimi ile baskeli naitumia kwenda shule na shule kwetu ni mbali. Inabidi nichochee ndo niingie wapi? Maskonga. Mimi nikachukua baskeli nikaweka.
Ukaweka bodi.
Na kulikuwa kuna mtindo mmoja, unaweka baskeli lakini inachukuliwa ndoo ya maji. Inajazwa mauchafu uchafu yote, yani mauchafu manini yote ndoo ya maji. Kwa hiyo unaweka rehani ile baskeli, alafu unaweka na ndoo imejaa mauchafu ya maji, alafu unamwagiwa. Kwa mimi nikaweka baskeli nikaweka vile.
Ukijua Man U atakuheshimisha.
Huyo mchizi alikuwa anatengeneza masuala ya minara minara hivi. Yeye alikuwa na hela, yuko vizuri mwanangu.
Ni Arsenal.
E, ile ni Arsenal. Akasema mimi naweka 150,000. Mimi nikaweka 150,000. Na Man United ilivyokuwa bora hivyo, hii inapiga hii. 150,000 watu vizuri we. Kaka, mechi imeanza.
Kwa mfano kesho. Kesho sasa.
3-1.
Kesho ungeambiwa ubeti uweke thamani ya vitu, wewe ungeweka nini?
Hapana. Mechi Yanga na Simba sibeti hata siku moja. Mechi Yanga na Simba tunatoa hizi asilimia kwa sababu za kiufundi. Tunatoa hizi asilimia za kushinda kwa sababu za nini? Za kiufundi. Lakini kwenye tabia za dabi hii ni mechi ngumu. Kwa mechi kama hii kwa watu wa kubeti, watu wa kuwekeza, huwa tunaiacha kama ilivyo kwa sababu ni mechi ambayo ina pressure kubwa.
Bora uweke GG.
Hata magoli pia. Kwa sababu kuna muda watu wanakamiana, yani watu hawafungani. Sio vizuri. Kwa kuna muda hii mechi naiachaga kama ilivyo ipite shia. Kwa sababu kuna muda unaweza ukafungwa na ukaumia kwa sababu ni timu yako. Umeona bara maumivu haya Umepoteza hela na umefungwa kwa sababu ni timu yako.
mawili.
Kwa sometimes inakuwa sio nzuri.
Noma sana. Msogeni huko kwenye upande wa comment hapo, alafu tuambie we ni mechi gani ambayo ilikufanya ukafunga kitu ambacho baadaye ukaja ukajutia. Kuna ambao huwa wanafungaga wake, wengine nyumba. Umemsikia hapa Sheikh Hamisi anakuambia.